Nimehusika kwa 75% kutoa maoni na mawazo kwenye mtoko huu. Mnaona hii tarehe, tarehe 8 mwezi wa 3 mwaka 2025. Liko tukio lilitokea kwenye mpira wa Tanzania. Na tukasema hili tukio tukiliacha hivi hivi, maana yake vizazi vitakavyokuja vitakosa kumbukumbu hii ya kukumbukwa. Kwa tukasema tuienzi kumbukumbu kwa kuitia kwenye mtoko. Kumbukumbu gani? Hii tarehe kulikuwa kupigwe mechi Benjamin Mkapa kati ya Young Africans na mtani wetu Simba Sports Club. Ajabu, watani zetu wakala nyoya, wakasepa, wakakimbia. Na walivyokuwa wanakimbia walikimbia wote. Yaani mwenyekiti wa klabu, sijui mwenyekiti wa bodi, sijui wajumbe wa bodi, sijui msemaji, sijui mtendaji mkuu, kina Kisugu, kina Pasi Milioni, kina Agi Simba, wote walikula nyoya. Na hawa watu tuliwakamata kwenye darubini, hawakupita hivi hivi, ndo hawa hapa. Kama ukituliza kichwa vizuri ukaweza kuzoom utamuona Kisugu hapa. Ukituliza vizuri utamuona ndugu yangu Ahmed Ali hapa. Ukituliza vizuri utamuona mwenyekiti hapa, utamuona mjumbe wa bodi hapa, wote yani kama mtu unamfahamu utamuona hapa. Mchome yupo kwa nyuma kidogo hapa, kwa sababu yeye kwa mbele kama alijificha. Mchome yupo kwa nyuma hapa. Wote hawa ndio walikuwa watani zetu wakiwa wanakimbia. Kwa hiyo juu hii pattern ya juu unaona hawa ni makolo wakiwa wanatoka Nduki tarehe 8 Benjamin Mkapa. Sasa kwenye hizi mbio zao, unajua kwenye mbio tena mtu anaweza akaangusha kanda mbili, akaangusha viatu, tukanasa kimoja. Hiki hapa. Tulikiokota hichi Benjamin Mkapa. Hichi kiatu hichi. Sasa hichi kiatu tutangaze. Mwenye hichi kiatu ambaye alikiangusha Benjamin Mkapa aje tumlipe. Manake ametusaidia kuweka kwenye ubunifu. Kama ni tumpe tu kumbukumbu, ameingia kwenye historia. Hichi kiatu likiokota Machi 8 Benjamin Mkapa wakati watu wanakula nyoya. Kwa hiyo tukakichukua tukakiprint.
Mwenyekiti, kinaonekana kitakuwa cha mzee wa saluti hicho.
Mzee wa saluti je? Lakini mguu mkubwa huu.
Mzee wa saluti ana mguu.
Huu mguu mkubwa huu.
Kama sio yeye basi Mzaramo.
Sio Mzaramo huyu yule bigi.
Bigi Mzaramo huyo. Mzaramo.
Mguu mkubwa huu. Hamna, Ahmed haingii humu.
Semaji avaa hiyo.
Haingii humu. Kwa hiyo huu mguu tuliokota hichi kiatu jamani. Hatujui cha nani, tuliokota Benjamin Mkapa na tukasema tukiweke kumbukumbu kwamba walisepa. Walifanyaje?
Walisepa.
Walisepa. Na tarehe yao waliosepa ni 8 mwezi wa 3 mwaka 2025. Kwa hiyo jezi hii maalum ni jezi ya masimango. Yaani kwa mfano ukiamka asubuhi na ukamuona Kolo mbele yako na hauna mudi ya kuongea naye, wewe vae tu hii jezi. Unajua si binadamu, kuna siku unaamka huna mudi ya kuongea na mtu Lakini umemuona Kolo wakatisha mbele yako, wewe itinge tu hii jezi. Hapo kishaivai, wewe pita mbele yake pale, kama kuna chapati kanunue, kama kuna ubwabwa kula. Jezi inazungumza hii. Unajua hii inazungumza hii. Yaani ukiwa na roho mbaya, hii mtoko unakuongelesha huo. Haki ya Mungu, nyie hapa si watu wema, hamsikii sauti. Asimame Kolo mbele, haitazame mtoko. Haki ya Mungu nawaambia kuna sauti anaisikia. Yaani anazungumza nayo.
Sura inabadilika ghafla.
Yaani kuna sauti, jezi inazungumza. Hii jezi pekee duniani inazungumza hii. Fuatilieni vizuri. Akisimama mtu ukishakuwa na husna ya roho mbaya, ukiutazama huu mtoko lazima ukuongeleshe.